اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف والفضل. اللهم إنا نتوجه إليك في هذه الساعة ولعلها ساعة الإجابة أن تيسر علينا أمورنا وأمور الدنيا والآخرة. اللهم قضي جميع حاجاتنا، أخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السخط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإساءة إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع خيرات كلها. اللهم اهدنا واهد بنا واجعلنا سببا وسبيلا لمن اهتدى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كان فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة. Siku hizo tukamwambia Adam, stareheka, enjoy, pata utulivu wewe na mwenzi wako, wewe na mke wako, aljanna, kwenye bustani hili, kwenye pepo hii. Wakula minha raghadan haithu shi'tuma, na kuleni kutokamana na bustani hili raghadan, maridhawa kabisa, haithu shituma, jiachieni mnavyopenda. Mwenyezi Mungu Bwana Jalla Jalal, Mwenyezi Mungu ni karimun, anamruhusu Sayyidina Adamu afanye pikniki katika pepo na anamruhusu ale kiasi anavyotaka peponi. Na sisi pia tukiingia peponi, Mwenyezi Mungu atupeleke. Jamani, nisemeni amin. Age hapa tumekaa ndo tunaitafuta yenyewe hiyo pepo. Tukiingia huko tutaambiwa hivi hivi, kuleni mtakavyo, kunyweni mtakavyo, starehekeni mtakavyo. Na Mwenyezi Mungu pepo hiyo ameiandaa kwa sababu ya wale watakaomcha, sababu ya wale watakaomridhisha Mwenyezi Mungu hapa. Mwenyezi Mungu naye ataka kulipa ihsan Anataka akawaridhishe. Duniani kuna hudud, kuna mipaka ya mambo mengi, kuna haramu, kuna halali. Mara nyingine ya haramu yanaonekana yana maslahi na wewe, mikopo ya riba hiyo sawa, kutoza ushuru kwa ujambazi jambazi, rushwa, corruption, mambo kama haya, lakini unaambiwa ni haramu. Mara nyingine asiharamishe Mwenyezi Mungu kutokana na hali ya maradhi mengi leo, mwenyewe unajiwekea sheria zako, ni kila chumvi kwangu haramu, ni kila sukari kwangu haramu, ni kila vyakula vya mafuta kwangu haramu, haram haram nyingi tu hapa. Tuna uzio hapa. Ndio maana nasema ukiona hapa duniani kuna starehe, wallahi thumma wallah, huu ni mfano wa starehe. Hakuna starehe hapa. Starehe hakika peponi. Peponi kwanza, hivi mnavyoviona ni starehe hapa. Ukamilifu wa pepo kwanza, vya hapa vipo kule, vyote vimemezwa, na kuna vingine hamjai kuona. Walakum ma tashtahi anfusukum, vile nafsi yenu inavyotamani ambao mshawahi kuviona mtavikuta kule. Watamani kuoa, ndoa zipo kule. Tamani kula, chakula kipo kule. Tamani kustareheka, mukayafat, air condition, hewa nzuri zipo kule. Glasi nzuri, zuria nzuri, wanamariku masfufa wazarabiyu mabthutha, zote zipo. Wakaasan dihaqa, glasi zilizopangwa. Yani kila starehe ya hapa paradise ipo, wallahi, mpaka matunda. Wabashiri alladhina amanu wa amilu salihati anna lahum jannat, wabashirie walioamini wakatenda vitendo vizuri, wana wao pepo. Anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, chini yake inapita mito ya asal, mito ya maziwa, mito ya mvinyo. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu, kila wakiruzukiwa katika matunda huko peponi, kila wakipewa wanasema ruziqna min qablu, haya tulishapewa duniani. Kullama ruziqu minha min thamaratin rizqan qalu hadha alladhi ruziqna min qablu, hivi tuliruzukiwa kabla. Allah asema wa utubihi mutashabiha, watapewa vitu vinavyoshabihiana. Kwa hiyo kutakuwa na biriani, yani inashabihiana, lakini utamu wake si kama utamu wa hapa, na ugali utakuwepo. Wa utubihi mutashabiha walahum fiha azwajun, na watakuwa na wanawake pia. Angalia, vyote vipo hivi, hakuna sehemu yenye neema kama peponi. Na Mwenyezi Mungu katika hadithi kudusi sema walaqad a'adtu liibadi as-salihin, sasa hao waja wema nimewaandalia ma la ainun ra'at, vitu macho hayajawahi kuona. Asote hapa bwana, kila mmoja amewahi kubahatika aliposafiri. Ulikwenda mashariki, ulikwenda magharibi, umekwenda kusini, South Africa, eh? Umekwenda kaskazini, sijui nchi za Korea, mwingine kaenda Marekani, mwingine umumu. Kuna kitu mutul ain, umeona mangapi mazuri? Nani hajawahi kuona uzuri? Mara nyingine una watch television, TV tu, unaona masongi, unaona manyimbo, unaona kadha kadha, mandharun. Naweza ukaoneshwa hadiqatun, bustani, pale usema nchi gani hii ya Rabbi? Kwa hiyo nikikuuliza hapo, wewe tokea siku zako za kuzaliwa ulishawahi kuona mazuri mangapi? Basi mpaka utakufa wewe huko peponi, huko peponi huko Hujawahi, jicho halijawahi kuona hata. Zamani mambo mazuri yalikuwepo bwana. Nabii Allah Suleiman alikuwa na farasi wake Tarzan 40. Farasi wake hawa, farasi wake 40 hawa, la haula wala quwwata, walikuwa wazuri, alafu wakitizamwa na watu wanaonesha ile michezo. Waladiyati dhabaha falmuriyati qadha falmughirati subha faatharna bihi naqaa fawasatna bihi jamaa. Mwenyezi Mungu anawapia farasi wanaokwenda mbio hali ya kuhema wakitweta. Nabii Allah Suleimani alikuwa na farasi wanaenda mbio ajabu, dhabhan, mpaka farasi hao ukiifungulia basi ya Abudi kwenda Morogoro saa 4 inaingia na farasi yao. Ile dhabhan, kupumua kwao, puani zinalia firimbi kama za mpira, pri pri pri. Basi ilikuwa watu wanakuja tu kuwaona. Basi utakuta mara wamesimama miguu miwili, wakitingisha mikia yao, wakionyesha makeke yao, wazuri sana. Lakini siku moja Nabii Allah Suleimani, kwa sababu alikaa akawatizama ile raha ya macho, akisema hadha min fadli rabbi liyabluwani aashkur am akfur. Te ni fadla kutoka kwa Mola wangu. Haya maneno ya Nabii Suleimani, kanipa Mwenyezi Mungu mangapi na amepewa bwana Nabii Suleimani, wallahi kapewa. Alikuwa anamiliki majini bannau wa ghawas, majini mainjinia, kazi yao kujenga majengo kila anayoyataka Allah, na hamna malipo hapo. Yeye ndo amiri wa elmajini, wanajenga wanajenga. Na ghawas, majini wengine walikuwa wakipiga mbizi mpaka chini ya bahari huko, wanamleletea kila lulu, kila almasi, kila kadha. Alikuwa ana milima karibia, yani kimlima kizima cha almasi na dhahabu. Alikuwa mpaka akitiiwa na ndege. Nabii Allah Suleimani, heshima kubwa. Ya ayuha nnasu ulimna mantiqa at-tayr, sisi tumepewa mpaka zile lugha zile za ndege. Hizi zote ni fadhila Mwenyezi Mungu kampatia. Watafaqada at-tayr, mpaka siku moja akawa anakagua jeshi la ndege. Ndege mmoja anaitwa Hudhud, asema Maria la ala al-hudhud am kana min al-ghaibin. Kuna ndege anaitwa Hudhud, huyu hapa leo ameondoka bila taarifa, bila amri. Nitafutieni, akirudi hapa asiponipa sababu za msingi, la uadhibanna, nitamtesa, au la adhbahanna, au nitamchinja. Angalia mpaka ndege huyu. Sisi kwa sababu hatujaneemeshwa, binti yako wanaondoka nyumbani bila taarifa, na ni mtu ndege tu huyu. Kwa hiyo alipewa mengi. Sasa siku akiwatizama wale farasi mambo yao, alikuwa na dhikri yake. Dhikri ni jambo kubwa, mpaka ule muda wake wa adhkari ukampita. Watu wa peponi hawatojuta wakiingia, ila majuto yao ile saatan, kipande cha muda kikapita, ndani yao hawakumdhukuru Mwenyezi Mungu. Allah sema wadhakirina Allaha kathiran wadhakirat, wenye kumtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanamume na wanaomtaja Mwenyezi Mungu kwa wingi wanawake, Mwenyezi Mungu amewaandalia maghfira na msamaha na rehema zake. Alafu Allah sema wala dhikrullahi akbar, dhikri ni jambo kubwa. Na Mwenyezi Mungu anasema ukifanya dhikri ndo unamtaja, ndo umemkumbuka, na anahimiza Fadhkuruni adhkurkum, nikumbukeni nami nikukumbukeni. Angalia mfano tu hapa jamanini, unaye brother yako ana uwezo, unalalamika kwa waganga wa kienyeji, hata hanikumbuki, hanitizami. Na akikupigia tu siku moja simu unamhadithia mpaka mkeo, kanipigia jana, hapo hujaambiwa chochote, ukumbuka kidogo tu. Na mara nyingine huu fukara tunaopitia huu, fansahum dhikrullah, ni watu kusahau utaji wa Mwenyezi Mungu na Mungu akawasahaulia mbali. Mwenyezi Mungu hasahau, ila anawalipa kwa kadri ya kusahau kwao. Sasa ule muda ukapita chap, hakufanya dhikri kwa sababu ya kutizama wale Tarzan, farasi wake. Basi papo hapo akawachinja wote. Umeona, akawachinja wote wale farasi. Mimi na wewe una watch TV mechi ya Yanga na Simba, Manchester, Arsenal, sala inakupita na wala si moja. Hebu siku moja chukua na wewe nyundo, vunja hiyo TV. Kama wa mwanzo kukupinga so hao Waislamu wenzio, umechanganikiwa wewe. Inna Allaha la yuhibbul musrifina bwana. Kwa sababu alisema ili pambo liloliona la hawa farasi, kesho kuna cha kuona bora zaidi, itakiwa nijipinde mimi. Kwa hiyo huko peponi, ma la ainun ra'at, yale yote ulioyaona katika macho yako hujawahi kuona vitu vya huko. Umeshawahi kuona kitu gani kikakufurahisha? Mandhari, majumba, sawa eh? Nyumba, wallahi unaweza ukaona nyumba tena si mbali ya mtaa huu, ukipita katikati hapo kuna nyumba ilikuwa Kiwalani, ndo ile. Kila ukipita kwanza sema mashaallah, sasa nyumba hii, umeona nyumba hii, kisha unajiambia asi wenzingine tunasindikiza wenzetu sisi, nyumba hii ni nzuri, kwa sababu ni nyumba nzuri, ina wasaa mzuri, ina bati zuri la vigae, ile ni nzuri. Sasa peponi, kusuruha dhahabun, ile jengo lenyewe peponi la dhahabu, mchanga almasi, plasta miski. Ufikiri utashangaa kiasi gani? Naweza ukawa peponi unashangaa tofali tu maisha yako. Kwa hiyo kuna majumba, kuna vya kuona vingi, lakini kuna cha kuona kikubwa zaidi. Mwenyezi Mungu atupe hichi, warzuqna nadhara ila wajhikal karim. Mtume katuambia tutamuona Allah. Tutamuona nani? Allah. Mwenyezi Mungu ataonekana Waislamu. Na peponi watu wakiingia watapewa mengi, wataulizwa haradhitum, nishakupeni hiki, nishakupeni na hiki, kila mtu nishampa mji wake, majumba yake, meridhika? Wenyewe wamesema waman la nardha walaqad ataitana ma tu'ti ahadan min khalqik, asa tusiridhike tutakuwaje sisi? Uliotupa wengine hujawapa, hapa mimi basi tena hapa. Anasema halutikum afdal min hadha, nikupeni jengine bora kuliko hayo yote. Wewe ukiuliza wanawake wengi nao, majumba mengi nayo, sasa kuna jingine lipi? Utafikiri mmeona ufalme wa Mungu ulipoishia. Maana kila kitu mnacho. Mfano kama hapa duniani, uwe na gari ya hali ya juu, uwe na Mercedes Benz, maana ndio gari nzuri, uwe na Hummer, uwe na Range, uwe na V8, yani kila gari na kampuni, Toyota V8, sijui wapi Range, sijui Mercedes Benz, kila kampuni ukawa na gari lake. Unakuja kwenye ndege tena, unaangalia kama ni Emirates sijui ya wapi, unachukua chopa nini, alafu sijui katika majumba unaangalia zile nyumba zilizokuwa nzuri za miji mizuri, afu ukawa una pesa ya juu, unayo dola, una dirham, una dinari, una pound, una nini, Kisha ushamiliki kila kitu. Ala sabili mithali, Bill Gates, tajiri wa dunia nzima, kisha umwambie nikupe kitu ambacho huna, lazima atashangaa. Nini tena hapa kilichobaki? Nini labda sina? Unajua kuna kipindi hizi starehe unazizoea hizi. Simu yoyote ninayo, nguo yoyote nishawahi kuvaa, umaarufu wote nishaupata, bado nini? Ndio peponi. Mwenyezi Mungu anasema kitu ambacho sijakupeni bado nishakuridhieni nyote, nishakuridhieni nyote. Hili ni jambo kubwa sana, kuzipata radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sitokukasirikieni milele. Kwa hiyo hatutokuja kuingia katika ghadhabu yake Allah. Watu watafurahi sana kwa jambo hili, kuzipata radhi za Allah. So hizi ni kubwa kuliko hata pepo. Pepo inakuridhisha wewe tu. Pili ni kuongezeni tena nini tena? Vinaletwa vyakula vipya kila siku peponi, vyakula vipya. Ni kuongezeni jengine tena nini tena? Mnaisikia sauti yake Mwenyezi Mungu ambayo haina herufi, inaingia kila umalaika. Hal utikum afdal min hadha, kila saa inazidi, niongeze tena. Hapo umesema sasa, ya Rabbi, nini utatuua sasa nini? Na ni kweli starehe hiyo ya mwisho mnaopewa nusu ikuweni. Asema hamjaniona mimi, mnasikia tu Mungu Mungu, mesali sana. Yukoje sasa? Yukoje alivyo kwa mfano? Na akili yako pengine inaenda extra mile, unafikiria fikiria Mwenyezi Mungu alianzaje, ilikuwaje? Akili haikubali hapo, na hilo hajakuwekea, hata ufikirie vipi upati jawabu, kwa sababu hana mwanzo hana mwisho, ni watangu ni wa milele. Sasa tumuone kwanza makhluqatillah, hiyo pepo na vurugu zake, mafeni, majumba, vitu vya dunia. Laisa kamithlihi shay'un wa huwa samiul basir. Ameshakataa, hafanani na chochote kile. Maanake kuna wengine wanasema Mungu kamuumba binadamu kwa mfano wake, wanajua Mungu naye atakuwa na macho, atakuwa na mikono. Haimaanishi wewe ukitengeneza feni mpaka ufanane na feni. Inawezekana hiyo kweli? Kwa hiyo ukitengeneza gari basi na wewe upo kama gari, haimaanishi hivi, ni elimu zake tu. Sasa mnione, basi zinaondoshwa pazia hizo, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anajidhihirisha. La ilaha illallah. Utamu uliokuwaje? Ni kila Ijumaa tu, lakini ni kila yaumul Jumaa, kila siku ya Ijumaa, yani peponi kila Ijumaa Idun, ni sikukuu. Kila Ijumaa ni kucelebrate, lazima enjoy life. Hapa duniani tuna sikukuu mbili bwana tu, Idi ndogo, Idi kubwa, mwaka mzima. Mwingine hana cha Jumamosi wala Jumapili, kazini tu anapumzika siku zaidi tu. Na ile siku ya Idi ndo unajihisi mambo magumu, lakini wacha tu na mimi ninunue hata kanzu mpya, nitasalia kesho Idi, ndio furaha yenyewe ile. Siku ya Idi mtakusanyika msikitini hapa na takbira, na siku tofauti na wewe mwenyewe nyumbani ukubali kukapikwa ugali, apikeni tu hiyo biriani hiyo, unafurahi kidogo. Sasa peponi kuna uwanja unaitwa Buqatul Hamd, uwanja wa shukurani, na kutakuwa kuna viti au majukwaa manne. Kuna viti vya mwanzo vya VIP au waheshimiwa sana. Amina, wewe hata uswali vipi hapo ufiki. Mitume wa Mwenyezi Mungu Jalla Jalala, hata ujikite vipi hapo ufiki. Kila mtu na daraja yake bwana. Kila mtu na daraja yake. Watakuwa mitume Laki na 24,000 wote wamesheheni, wamekaa pale, wamekaa, lakini wako na kiongozi wao Mtume Muhammad. Majukwaa ya pili, mujahidun fi sabilillah. Kwa hiyo hapo kuna first class na kuna second. Jukwaa la tatu, ulamau atqiyau, wale wanachuoni wenye zuhudi, wacha Mungu na waoga wa kuivamia dunia. Wanasema asili ya mwana wa chuoni ni zuhud, asili ya mwana wa chuoni ni kuipa nyongo dunia. Hawa wacha Mungu wanachuoni waliopita kale hapo nyuma hawakuwa na miili minono, kanu ajsamuhum nahifa, kwa ile kuwaza kaburi, kuwaza akhera, hofu ya adhabu, mpaka viwiliwili vyao vilikonda, wakabakia mifupa. Wamtazu lyawma ayuha almujrimun. Katika suratu Yasini Allah sema wamtazu lyawma ayuha almujrimun, jitengeni leo enyi waovu. Imamu Abu Hanifa alikuwa na mali, lakini hofu yake kwa Mwenyezi Mungu, aya hii ilimliza usiku mzima, kwamba ile siku ikitolewa ilani hii kwamba jitengeni waovu, mimi nitakuwa katika kundi gani? Kwa hiyo walisifika na uchamungu, uchaji. Mwanachuoni Sheikh Abdul Qadir Uda alikuwa akisali usiku mzima rakaa 300 za sunna. Rakaa ngapi? 300. Baadaye akateswa. Mara nyingi hakuna mwanachuoni ambaye hakukamatwa kamatwa na serikali. Waliteswa sana kwa sababu government, mara nyingi serikali zote huwa hazina dini, mpaka serikali ya Tanzania haina dini pia, inabakia kusema raia wake wana dini. Sasa yule ambaye anafuata dini vile ilivyo ndivyo, huwa mambo yao hayawi sawa hata kidogo. Itakuwa kuna jambo la kiserikali tena siku ya Ijumaa, muda wa khutbatul Jumaa, na wewe ni kiongozi wa kidini, unaambiwa kuna kumchinjia Mungu yai, kuna kumchinjia ngamia, utakubali umkose ngamia? Mshika mawili, lazima moja limdondoke. Sasa mara nyingi wale wa viongozi wa kiroho mambo yao hayaingiliani na viongozi wa kiserikali, mara nyingine wanatifuana kabisa, na hivi ndo alivyokuwa Sayyidina Yunus bin Matta. Serikali ilikuwa itaka imuue Yunus, kwa hiyo alikimbia pia serikali katika nchi ya Ninawa Iraq. Na mara nyingine wanasema ukweli ambao haukubaliki na sheria za kidunia. Sasa hawawezi wakawa sawa mara nyingine sana. Ili uwe sawa, basi kuna baadhi ya mambo mvumiliane. Mkivumiliana mtakuwa sawa. Kwa hiyo wanachuoni wengi waliopita waliingia matatizoni sana. Mwanachuoni mwingine anaitwa Abdul Qadir Uda alifungwa, na hata kufungwa kwake ilikuwa faida kwetu. So alivyokuwa jela alitunga vitabu, alitunga tafsiri ya Qur'ani fi dhilali al-Qur'ani. Mwanachuoni mzuri huyu, alikuwa akifanyiwa istihzai mpaka zile sigareti zile zinazimwa sehemu zake za siri. Aliteswa sana, na akiambiwa tusomee Suratul Fatiha kinyume nyume, alimradi kufanyiwa maskhara tu. Bismillahir Rahmanir Rahim ghairil maghdubi alayhim waladdallin ihdina siratal mustaqim iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in maliki yaumiddin. Hivyo anakwenda mpaka bismillahir rahmanir rahim, asomeke Sura al-Fatiha kinyume nyume. Sasa ulama asilia yao walikuwa na zuhud, nyongo ya dunia haiwachukui hata kidogo, na masahaba hivyo hivyo pia walikuwa hawana nafasi ya dunia hata kidogo.
So hii dunia haijambakisha mtu. Sasa jukwaa la tatu, ulamau atqiyau, wanawachuoni wasozini, wanawachuoni wasouza akhera yao kutafuta dunia yao, wanawachuoni wasofitinishwa, wenye istiqama. Innal ladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu. Istiqama. Mtu mmoja alikuja kumwambia Mtume, kulli fil islami qawlan lan nas'al ahadan ghairak, nipe neno katika Uislamu, hebu niambie nifanye nini katika Uislamu ili neno hili liwe limenitosha nsimuulize mwingine zaidi yako. Mtume sema kul amantu billah, cha mwanzo sema mimi nishamwamini Mwenyezi Mungu, ahadi zake, promisi zake. Thumma istaqim, kisha uwe na msimamo, uwe ngangari. Hata Mtume istaqim kama umirt, uwe na msimamo kama ulivyoamrishwa Muhammad. Na Mtume alikuwa na msimamo katika mambo ya khairat wote. Sasa ili ni jukwaa la tatu, ulama atqiya. Jukwaa la mwisho, watu wa kawaida. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale mambo mengi yataoneshwa, kheri nyingi zitaonekana, lakini pia badala yake atajidhihirisha watu wamuone. Ile akionekana uzuri wake, laqad dahishu nnas, watu wote watapumbazika, yani watazirai, ile kuzimia ile, yani ule utamu utatuzidi, kwa sababu bado hatujaandaliwa kupokea mambo makubwa kama hayo. Basi unakuta watu wote ile ladha unajua ladha inalevya, inatutolesha mpaka zile fahamu. Watu wote taabani kabisa, wanazidiwa raha ya mwisho. Unajua raha inaua, anaweza akafurahi mpaka akafa. Tena Mwenyezi Mungu ndo hatari, basi mara hupotea. Anasema ya ibadi irfa'u ru'usakum, waja wangu msilewe, hanyanyueni shingo zenu. Watu wananyanyua tena, nione tena, ndio kana kwamba amepumua. Wakinyanyua vile kishatoweka. Allah, kishatoweka. Wanaulizana, Sheikh Masudi, kumbe alikuwaje vile? Washasahau dakika hiyo, kumbe alikuwaje? Hawakumbuki, hana cha kufananishwa, wala yeye sio jurmun. Yani jurmun ni kitu cha kushika hivi, wala siye. Na wala msiniulize labda vipi, tutaona huko, hata mimi sijui, hivyo hivyo tu. Basi watu wa peponi atakuwa kama watu waliochanganikiwa, wanaisubiri Ijumaa tu wakamwone Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana anasema sasa, na hata watu wa motoni wafikiri hawatamuona Mungu, wallahi watamuona, watamuona Mwenyezi Mungu, lakini usiombe ukamuona Mwenyezi Mungu ukiwa motoni. Ile kumuona kwake kuna kera akili kuliko huo moto, inakera akili kuliko huo moto. Kwa hiyo nasema huko nimeandaa mambo mala ainun ra'at, macho hayajaona, wala udhunun sami'at, hata masikio hatayasikia bado. Kuna sauti huko, kuna watu wana viraa huko, kina Sayyidina Daudi ibn Aisha. Nabii Allah Daud amepewa Zabur, walaqad ataina Dauda zabura fasila alkhitab. Kwanza alikuwa mashallah ni mpambanuzi wa kuzungumza, yani alikuwa akijificha ndani, akianza kufanya zile tasbihati zake, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illa Allah, ile sauti ilivyokuwa tamu, milima Allah sema waljibala autada, milima tuliifanya vigingi hivi, basi ilikuwa inatamani iachie jukumu la kuishikilia ardhi imsogelee Daudi bin Aisha, angalau ikasikiliza zile sauti.
Ndege wale wanamsikiliza mpaka wanalewa, wanadondoka sauti yake. Matawi ya miti yanainama kusikiliza sauti. Ama Mwenyezi Mungu alimpa sauti Nabii Allah Daud, sauti yake nzuri tamu, hakuna mfano. Bingwa huyu. Hizo siku za Kiyama sasa, ule ubingwa wake kuna sura ambazo pia peponi tutatumbuiza. Hizi sura ni tamu ukizisoma zilivyo, Suratu Maryam na Suratu Yusuf, hizi ndo zitakazotumbuizwa huko peponi. Kuna vitu vya hapa havitaondoka kama maamkuzi ya salamu alaikum. Kitakachokatika ni ubini tu, hakuna Uthman Michael, itakuwa Uthman peke yake. Lakini mwenye nasab ni Mtume Muhammad peke yake, ataitwa Mahmud ibn Adam. Sasa atasoma Suratul Rahman, akimaliza watu wamefurahi sana, watu wataomba arudie, ataambiwa asome Mtume mwenyewe Muhammad. Watu vipi? Muhammad kishamshinda Daudi, nani tena? Mwenyezi Mungu basi asome mwenyewe, ufikiri itakuwaje? Wala udhunun sami'at wala khatara ala qalbi bashar, hata ile nafsi ya mtu ile haikuhisi hata siku moja, hujawaza ukawazua labda itakuwa hivi. Hiyo fikra kwanza upati, kwa sababu hivi vyote hivi vya kidunia ambavyo tumepata ndugu zangu ni tone tu, bahari ni huko. Sasa mimi na wewe tusighuriwe na dunia, yaani dunia hii isitudanganye, na haina haja ya kuogopa mauti. Na hapa nikuzungumzieni, alisema kifo na au mauti na uhai, kipi kina uhakika? Umeona maneno hayo, maneno ya hekima ya hali ya juu. Kifo na uhai, kipi kina uhakika? Uhai una uhakika, lakini kifo haikihakika. Au uhai hauna uhakika. Mimi hapa hakuna hata mtu mmoja hapa anaweza kunithibitishia nitazeeka. Yupo? Wewe mwenyewe huwezi kujithibitishia. Kesho tu kufika hauna uhakika. Yaani nyanya ina uhakika, ukihifadhi vizuri kesho inafika. Lakini mimi na wewe kwenda akhera, yani akhera ni karibu kuliko safari ya Kariakoo. Kwa hiyo wallahi kifo kina uhakika, lakini uhai hauna uhakika. Basi angalau Mwenyezi Mungu angetukhafifishia tu kidogo, angalau tujue hata zile siku zetu za kuzeeka, ujue nitazeeka usizeeki angalau. Lakini hakuna uhakika uhai. Sasa kama hakuna uhakika wa uhai, kwa nini tuanze kupoteza time kila siku mahesabu makubwa? Ni kweli iandae dunia kama utaishi milele. Kuna ile kuiandaa kwamba ndio tunaishi, nikifa atashika mwingine katika njia za kiibada kutafuta kheri, lakini isiwe kwa sababu ya kuiandaa dunia eti na sala zikakupita, adhkari zikakupita, tasbihi zikakupita, ibada zikakupita. Tena mbali ya hivyo ukawa tarkib, ukawa hodari wa kufanya maasi, ukatumaini kama umefika. Kila siku una gesti hii, hii nishazoeka sana, unabadilisha hii, nikiingia pale nitaingia na kapelo, kesho nitaingia na suruali hii. Unatamani utafute hata nikabu ujifanye mwanamke wa sini, mwanamke washakuzoea. Kiingia tu pale gesti, chumba kile kile nitakipata, washakujua. Kwa hofu mwanzo pengine nitafia hapo. Sasa ile hofu hakuna tena, shakuwa jabbarin katika kumaasi Mwenyezi Mungu, jabbaran shaqi. Sasa wewe hapo umejisahau vibaya kwamba hapana, mimi nikikosa iwe bahati nasibu, na huwezi kutulizana mpaka utubie, mpaka ulie sana, mpaka ulie sana kwamba na nini mimi.
Mbona mimi ni mpita njia tu? Na Mtume keshasema kun fi dunya kannaka gharibun, kuwa katika dunia kama mgeni au mpita njia. Sasa wewe unaenda Tanga, unapumzika Chalinze, utaka ukate na miti ujenge na kibanda, utaachwa na basi. Sasa mambo ni huko, na tuongee mambo ya kheri zaidi ili tupate raghaba na hamasa. Mwenyezi Mungu bana, kila kitu kizuri katuwekea mfano. Peponi jamani, kuna kuswimu, kuogelea peponi kupo, vyandarua vipo, glasi zipo, mvinyo upo, vyakula vipo, majumba yapo, manukato mazuri peponi yapo, riha tayyiba, wanawake wazuri peponi wapo. Na hili ndo tumejaribiwa sisi. Maasi makubwa wanaume ambayo yanawapelekea ni zinaa, kwa sababu wanashindwa kuwa na subira. Mtu ukiwa una afya ya kiume, uwe shekhe uwe maamuma, hili jambo huwa linakupitia mara kwa mara katika nafsi. Na miongoni mwa neema, ukipata mke mzuri huwa unamtunza, na siku akikudai talaka huyo unaanza kulia hivi hivi, jamani, hapa sijui kama hajarogwa. Kakuchoka tu, hata hajarogwa, hajarogwa, kakuchoka tu. Sasa hivi vyote hivi wallahi peponi havipo. Mara nyingine unampenda mke, unajua ile kumpenda mpaka unamzoea, mpaka mnafanana, lakini sijui unaingia wendawazimu gani tu, anadai talaka huyo, niache niache, mpaka unapatwa na pressure. Hujai kuugua pressure, mke wangu anataka talaka, utatafuta kila kona, sijui kadanganywa na nani, sijui kuna nini hasa. Mara nyingine asidai talaka, mwanze kufinyana tu, kugombana tu. Leo tu mimi leo nikizungumza na mama, anaambia mume wake ana umri karibia miaka 70, tokea mwaka mzima huu anadaiana talaka. Siku hizi wazee wanaachana. Hebu angalia, niache basi. Mzee asema ngoja nitakuacha, siwe na subira, kwani sikuachi? Sasa mimi nikauliza, hasa nawe ushakuwa bibi, ukiachwa unaenda wapi? Mtu mwenyewe mzee anasema washaanza kumtaka mke wangu wazee wenzangu. Sababu naye anadaiwa talaka. Unajua mimi nasema dunia ishakwisha. Zamani haya yalikuwa hayapo ujue. Wazee wanalizana siku hizi. Tena mara nyingine ndoa za wazee zina misukosuko kuliko za vijana. Wallahi ladhim. Majanga ya hali ya juu. Mimi hapa niulize, hadith wala haraj. Na risiti maskini ya wazee wangu wapenzi, wazee hivi, na wala si watuhumu, na ninaomba Mungu awape rehema. Washaliwa na sukari maskini, wana pressure, wana kila maradhi, lakini kila siku wananiuliza, shekhe, mambo bado? Yani ni watafutie wachumba waoe, washaachwa. Na wanavyozidi kunikosea, wengine wanataka vitoto vidogo, ambia babu atakuua huyu. Hebu angalia, mtu kisha kuwa babu takiwa alelewe, asaidiwe, watoto washakuwa, kila mtu ana maisha yake. Sasa ilikuwa azeeke na mwenzie, lakini wanashindwana. Wakishindwana hawa, sisi tutafanyaje? Changamoto. Sasa hii yote ni tadhkira, ni kukumbushwa kwamba ad-dunya darul mashakir wal amal, dunia ni nyumba ya presha tu, haina amani. Haya, duniani hapa kuna starehe gani ya heshima hasa? Ile unayoheshimu duniani kwamba dunia hii adunia duni, starehe ya maana ni ipi? Kama ni starehe ya maana duniani ambayo tutasema basi ni ndoa, ni starehe sawa. Ndoa Lakini kwa sababu dunia ni dunia tu, hiyo ndoa yenyewe wallahi haina maana starehe ya dunia, kwa sababu ukitizama unacheza na sehemu ambazo zinatoa najisi, zinatoa karaha. Umeona dunia ilivyokuwa haina maana, yani starehe zake zenyewe udhalili. Ukizivutia picha hazivutii, kumbe ni kuidrimu maka unapiga makelele, nchangieni nioe jamani, lakini unaifikiria sehemu inayotoa mkojo na kinyesi, basi hakuna. Hakuna. Si angalau ingekuwa unaidream sehemu inatoa hata angalau mate yanamezwa, hakuna. Hata hayo mate yenyewe ni karaha. Mtu akikutemea bila mpango ufikiri itakuwaje? Itakuwa ngumi, unatemea mate. Mate yako yana tetanus, yashakuwa ya mbwa. Hiyo ni starehe namba moja. Aya, ukiacha starehe nyingine tunaoiheshimu ni ipi? Maanake starehe ni hiyo. Haya, kama ni chakula, chakula bora, kinywaji bora, hakuna kama asali. Asali. Lakini asali, uhakika wa mambo ni kinyesi cha nyuki au ni madenda ya nyuki. Yakhruju min butuniha, Mwenyezi Mungu anasema asali inatoka katika matumbo ya nyuki. Baadhi ya wanachuoni wasema ni anatema madenda, wengine wanasema anajisaidia. Na wewe mwenyewe unajiona mtu wa sunna, umekaa asubuhi na sinia lako na nyama zako na mkate, Sheikh, karibu tule sunna asali, usikose asali. Lakini kinyesi cha mdudu hicho ndio starehe. Dunia hii vipi jamani? Dunia hii bora ya mafuta mazuri almisk, perfume nzuri ni miskun. Lakini baadhi wanasema miski yenyewe inatengenezwa na damu ya mnyama. Haya, sasa tulishatembea kule kwenye zoo za wanyama, nikaoneshwa mnyama sijui ni fungo, fungo yule. Ukimpita fungo anatoa harufu, wanasema yule fungo mkia wake ndio unaotengenezwa hayo mafuta ghali duniani. Naam. Kwa hiyo ukiamka unanukia babu, damu za wanyama hizi. Na unajiona mwamba. Peponi hakuna vitu hivi. Si mwanamke wa peponi, hata wewe mwenyewe hakuna kujisaidia peponi. Vyoo ni karaha. Ama kwenda chooni, tuulizeni sisi tuloenda sabilillah. Sisi hivi sabilillahi pedal jamaati za miguu tumeshakwenda sana. Unajua tablighi ufufua fufua. Tumeingia misikiti yenye nyoka, tumeingia misikiti inafugwa mbwa, tumeingia misikiti watu kahifadhia chupa zake za gongo kwa sababu watu hawasali ndio kaomba. Sasa tumeingia baadhi ya vyoo, la haula wala quwwata. Unasema kama si Mungu mimi nisingethubutu kukaa hapa. Umeacha choo kisafi nyumbani. Tupo nchi za baridi ambacho mikoa kama Singida mfano wake unatetemeka, Iringa baridi kweli kweli. Basi kila saa kwenye baridi unakuwa unakojoa. Basi ikikushika japo haja ndogo unawaza tu nikiingia chooni kule nikirudi ndaweza kula. Tuliingia nchi kama Kongo tukakuta sehemu kama hizo, hasa siku za ijtimaa watu wengi. Basi angalia ukiwa usingizini katika ndoto za mashaitani wa mahaba, unaota unaingia kwenye choo kichafu, inakuudhi, inakukera. Basi unakuta unaingia kwenye choo wala hujulikani tena, itakiwa ufanye haraka, maanake unakuta kuna watu 50 wamepanga foleni, na ukiingia wewe kichwa chako ndo kinakuuliza sasa, ina maana hawa watu hawaoni shimo, wakafanya ustaarabu, tukafly wote, tunafanyaje? Lakini no way, utapita. Hizi zote karaha. Hivi vyoo vya hapa tu msikitini vinasafishwa, Lakini katika jamii kuna wendawazimu, kuna waelewa, kuna ungwana, kuna wahovyo. So watu ni tofauti. Mtu maksudi anaona sehemu, lakini anakwenda kujisaidia pahala kwengine na anaacha. Mara nyingine ni mtu unamheshimu, unaona katangulia toilet, ukifika kachafua mazingira, abiki la haula. Unaanza kuifanyia kazi ile hadithi watumitu ladha ani tariqi alaihi sadaka, ndio acha tu nifanye sadaka, lakini nafsi sasa huyu naye huyu. Sasa ukikutana na vitu kama hivi, mara nyingine unashindwa hata kula. Ndio dunia. Na jicho ni kamera kubwa kuliko hii kamera inaonichukua, kwa sababu huyu akinivuta sasa hivi tayari ashaweka kwenye kadi, akahamisha, aingize kwenye laptop, aanze kuedit, airende, aiexport, aingize YouTube leo. Mara akifanya maskhara anaona haijaingia, kashaidelete mpaka ainyonya isave. Lakini jicho la haula, yani ikipiga tu isha save tayari. Tena ina kumbukumbu, ina save memory ya muda mrefu. Nani asokumbuka siku ya Idi fulani alikaa pale, fulani alikaa pale? Kuna mtu ambaye hajui kwamba Idi hii nilitoa hutuba hapa, kama amesali hapa, kisha sahau. Jicho limehifadhi. Sasa unakuta unahifadhi mambo ya karaha. Sasa peponi hakuna vitu kama hivi. La tasma fiha laghwan wala kidhaba. Peponi pia tutapiga stori za kidunia, tutakutana kama hivi. Niambie Sheikh Alfani, niambie Sheikh Masudi, bwana siku ile uliswalisha pale Nuru Mivinjeni, asante. Basi mnapeana zawadi, mnapongezana. Watu wataonana peponi bwana, si watu tu, mpaka familia. Fa amma man utiya kitabahu biyamini fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Mtu atakutana na familia akiwa na furaha. Kwa hiyo watu wataonana, alafu watashare stories, lakini wakikumbuka tu masengenyo, majungu hayaji kichwani, hata vichwa vitakuwa vimesalimika. Na kuonana hakuna umbea, hakuna mtu kwenda kwa pepo ya mwenzie. Maana msianze kusema shekhe, nitakuwa tunakuja huko kwako basi tupige story, hilo hakuna. Yaani ukifikiria kuja kwangu tu, Mwalimu Alfani akifikiria kuja kwangu tu, saa hiyo hiyo na mimi nafikiria kwenda kwake, tunakutana njiani. Tunakutana wapi? Njiani. Kiingia peponi kuna mambo sita utafanya. La mwanzo, yuzawijuhum min huril ain, ni kuozeshwa wanawake wari tu, wanawake wazuri sana hawa. Jambo la pili, mtakwenda kuchuma matunda. Jambo la tatu ni kwenda beach, kwenye mito ya asali na maziwa. Umeshindwa kunywa, unaogelea tu, hamna wasiwasi. Jambo la nne ni kwenda Ikulu kuongea na mheshimiwa, sio rais, ni Mtume Muhammad. Taona masahaba na nini. Jambo la tano ni kwenda kuona television, kwenda kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nilikuwa najua nitazungumza kilima cha ndoa, na ndio maana nikaanza zile aya Adamu ishi na mkeo peponi, na nilisema leo hata sijui nitaongea mada gani, lakini alhamdulillah tulioyaongea nayo si haba. Tumeongea neema za kujiandaa na pepo, japo hatukuielezea kwa upana zaidi pepo, lakini huo ndo uhakika. Niseme tu kitu kimoja, watu wanapandwa na hawakui. Na kitu muhimu zaidi, binadamu yoyote anafanya makosa.
Si ajabu ushazini, na mara nyingine pengine itakukuta ushasengenya, tena hilo ni kubwa zaidi. Si ajabu ushaingia mpaka kwenye mambo ya kiushirikina na dhambi za kila aina. Kila mmoja na dhambi zake zinazomtesa. Zinapotokea dhambi zisikukatishe tamaa. Dawa yake dhambi kile ikikunyemelea, we zidisha kutenda kheri. Umeona leo, wallahi sikutarajia, lakini nimeasi. Tafuta zile adhkari kubwa kubwa ambazo ukizifanya zina ahadi ya kufutwa madhambi. Alafu zile amali nzito nzito zile usiziache. Mfano rakatain kabla salatul fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Mtume anasema rakaa mbili za sala ya asubuhi zile kablia zina ubora kuliko dunia na yaliyokuwemo ndani yake. Sasa kwa sababu ya akiba, zile rasilimali au zile ibada kubwa kubwa ambazo zinakuvusha haraka kama hiyo usiiache. La ghadwatun, kujitokea asubuhi kidogo au jioni kidogo pia kwa ajili ya dini, khairun min ad-dunya wa ma fiha. Ghadwatun au rauhatun fi sabilillah khairun min ad-dunya wa ma fiha. Na kujitolea kidogo asubuhi au jioni kwa ajili ya mambo ya Uislamu, hilo nalo ni jambo kubwa kuliko dunia na alokuwemo. Kwa hiyo angalia, japo asubuhi moja jitoe. Kama asubuhi unajitoa kwenda kazini, basi jioni mimi nitajitoa. Ina maana kama hapa mlivyokaa katika darsa hili pia mmejitoa kwa ajili ya dini. Na mimi pia nilokuja hapa asubuhi nilijitoa kwa sababu ya dunia yangu, na hii jioni nikajitoa sasa kwa ajili ya dini. Unaona sasa, usiache kujitoa vitu kama hivi. Lakini pia sambamba na hiyo, ukiamka asubuhi, hebu soma mara 100 la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Hii ina faida hizi tatu au mbili. Faida ya mwanzo, hata uwe na dhambi kama povu la bahari nzima, ina clear, ina delete. Hii ni faida kubwa sana, yaani ni faida kubwa kweli kweli. Yaani nikwambieni maneno mafupi ambayo mtashangaa. Mwajua wote nyinyi ni watu wa peponi, wallahi lazim. Yaani sote sisi peponi. So tuna vitu vingi vinatufutia madhambi sana. Aya mfano hadithi ya Mtume, faman hamma bihasanatin falam ya'malha, mtu akitia nia ya jambo zuri na silifanye, kataballahu lahu hasanatan kamila, Mwenyezi Mungu anamwandikia wema kamilifu. Ile kutia nia tu, yaani unasema inshallah nitaenda Maka na hujaenda, unaandikiwa sawa na aloenda Maka. Kwa hiyo hapa nilivyo mimi nasema nishahiji mara nyingi tu, kwa sababu nishai kutia nia, na nyinyi bila shaka mmetia nia. Mi kabla sina hata uwezo wa kujikimu hata kula tonge, nilisema Mwenyezi Mungu niwezeshe nitoe zaka. Kwa hiyo tokea nilivyokuwa kijana mdogo, ile miaka ya kuandikiwa kheri, kalamu imesimama, mimi nilikuwa nahesabiwa kila mwaka natoa zaka. Kwa sababu kila mwaka ukifika nilisema mwaka wangu ungetoa zaka hapa. Kila ikipita mawasimu ya hija, da, hapa ngekuwa niko Maka na mimi. Ufikiri nina hija ngapi Sheikh? Yaani Muislamu itakiwa atie yale mania makubwa makubwa. Usiwe mvivu wa kutia nia njema. Haya, mtu akitia nia ya kufanya zuri, faamilaha, akalifanya, Mwenyezi Mungu anamwandikia wema uliokamilika na anamuongeza nyongeza 70.
Yaani ukitiania kwenda hija ukaafikishwa, Mungu anakuandikia na hija zingine 70. Unaachaje kwenda peponi? Nia tu. Hakuna nyumba ishai kujengwa kwa nia, lakini kwa akhera nyumba zinajengwa na nia sana. Hasa nia nayo inakushinda bwana. Mimi bwana sikufichini, itokee tu, lakini hakuna siku nimelala bila kutia nia ya kuamka usiku, japo hapa najijua mwenyewe, leo mimi siwezi. Kwa mfano jana nimetoka maulidini huko na kina Mazinge huko na kina Shemziwanda, nimerudi saa 8 kama sio kujiongopea nini, lakini nikasema inshallah nitasimama qiyam saa 8. Haya, kama nimesimama sijasimama, lakini nahesabika nimefanya nini. Sasa hili ina shida gani brother? Kwa sababu ni Mtume asema wa innama likulli mri'in ma nawa, kila mtu alichotilia nia kakipata. Hata kwenda hizi kazi za dawa tablighi, kwa kweli zilitupa malezi. Tulikuwa tunafundishwa usilale ila uwe umewasamehe watu. Kwa hiyo watu wakila samhuni, samehna, jamani tusameheaneni jamani. Alafu usilale mpaka utie nia ya kuamka usiku. Kwa hiyo unakoroma, lakini ukiacha nia, ukisubiri mpaka ufanye, utakuta machache. Lakini kuna watu maisha yao kila siku wanaandikiwa, huyu alikuwa akisali sana usiku, kumbe akasali siku mbili tu. Kuanzia leo mwiko, usilale, tia nia tena, mwambie Allah leo inshallah usiku mzima nasali rakaa 150. Alafu siku ya kiyama usipate shida, kadai tu. Sawa eh? Au ukifika siku ya kiyama, zile kiamu zangu ziko wapi? Kwani uliswali? Litia nia. Unapewa. An-niyatul mu'min khairun min amali, nia ya muumini bora kuliko hata lile tendo lake. Kwa hiyo adhkari hii ukiisoma, la mwanzo unafutiwa madhambi, la pili unapata hirs, unakingwa na shetani. Kama ilikuwa mistake uje kufanya machafu, uje kuiba, unakuta hutoiba kwa sababu ile nyiradi ulioifanya asubuhi. Hii inafuta madhambi. Nyingine, subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim, hii inafuta madhambi. Alafu pia inamridhisha Mwenyezi Mungu sababu anaipenda. Alafu kithirisha pia kumsalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ukimsalia Mtume nawe anakusalia mara 10. Ayo ukimsalia mara 100, yeye anakusalia mara 1000. Kwa usije ukasema da, leo Mtume mashallah nimemtakia rehma mara 1000, ukajiona umeshamfanyia hisani sana, yeye kashakufanyia mara 100,000. Inawezekana sala zako wewe pengine zisikubalike, lakini zake zinapita kwako. Mtume aseme Mungu akutakie rehma wewe, alafu zisikupate hizo rehma. Ndio maana kila anayemswalia Mtume anaona pia vifundo vinafunguka, madeni yanakwisha, mapesa yanakuja. Na wallahi Mwenyezi Mungu haonekani. Angekuwa yuko mji fulani, mimi nikifikiria haya mambo ya Kiislamu sina cha kumpa Allah, lakini angekuwa anapokea vitu vyetu, ningemwambia ya Rabbi, hii zawadi yangu, kwa sababu yani wewe umetuwekea vitu tukivifanya, kwanza unaturahisishia maisha ili tuiandae akhera. Pesa ziko humu humu ndani ya dini, kheri ziko humu humu ndani ya dini. Yani hii dini ukisimama vizuri inakupiga tafu, unazidi kuandaa dini nzuri ili ukalipwe pepo kesho kutwa, ili ukalipwe pepo. Atakayefanya matendo mazuri min dhakarin au untha falanuhyiyannahu hayatan tayyiba, tutaimpa maisha mazuri hapa, hata hapa atapewa maisha mazuri. Ina maana ukipewa maisha mazuri utakuwa na nyumba yako, utakuwa ulipi kodi, utakuwa una mke wako, utakuwa huzini, utakuwa una gari lako, unahifadhi macho, huoni fitna za madaladala na kero zake, hutukanani, hamna ugomvi.
Basi itakuwa rahisi wewe kuzidi kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mara nyingi tajiri akishika dini anakuwa mzuri kuliko maskini alioshika dini, kwa sababu unakuta anafadhilisha mambo ya kheri, mambo ya Uislamu. Naam. Zamani nilikuwa na tajiri yangu, kumaliza neno langu la mwisho, ilikuwa tukiswali sunna, yule tajiri yangu naona tukiswali yeye kwenye sijida anakaa muda mrefu, na tukiswali si tunamaliza haraka, yeye bado. Yeye na wala si mwalimu kama sisi, hajui hasa dini. Siku moja akataka kupata faida, na dua alikuwa haombi hivi, alikuwa anaomba hivi. Nikamwambia, yeye tajiri, vipi? Una raka mbili hafifu unatusalia tarawehe, mpaka mara nyingine katika safari naona kama anatuchelewesha. Anasema, haya, kwa nini nisimshukuru Mungu bwana? Hivi nilivyo nyinyi mko hivi. Nyote mnanitegemea mimi hapa, ndo bosi wenu. Sasa nitaswalije haraka haraka rafu rafu? Hizo raka mbili zenyewe, anasema tukisali dhuhuri, yule imamu ambaye anatulia na anachukua muda mrefu, tukiwa muda mrefu ndani ya sala, mimi ndo nampenda kuliko. Sasa anafurahia mpaka zile ibada kwamba nashukuru. Alafu pia Mungu muombe hivi, kabla ya kumuomba alishanipa. Sasa kwa nini muombe hivi? Namuomba kabisa hivi. Na sala yake alikuwa anamuwaza Mungu tu. Pengine mimi na wewe unasali kwa sababu ile umaskini unawaza nikishamaliza hapo, jamani mpige kirungu kidogo anipe mbili tatu. Unaona sasa, sala ya mawazo, sala ya utulivu. Kwa Mwenyezi Mungu pia hajataka tupitishe ya maisha katika ufukara, kwa sababu ufukara wenyewe unachanganya. Njaa inakuwa mbaya hasa ikija kichwani. Unasali na mawazo, mawazo mengi. Mara nyingine ukizidi kuishiwa unaona kama hakuna Mungu, unasonya ovyo, mwisho sasa acha tu niachie huko kuswali kwenyewe, ache kuswali tena. Kwa hiyo tukithirishe as-salatu ala nabii, tulete istighfar, tuweke nia kubwa kubwa. Kwa hiyo mpaka nikasema mtakuwa watu wa peponi, kwa sababu ikiwa ukitenda kheri unalipwa mema 10. Kwa hiyo kusema tu alif lam mim, thawabu 30 hizo, mara tatu 90. Na ukifanya dhambi unalipwa dhambi moja. Sasa kwa siku mpaka ufanye dhambi 90, ufikiri umejipinda kiasi gani mpaka ufanye makosa mengine utakuwa uyapati. Usengenye mara 90 wewe, haiwezekani. Ndio maana nikasema ni kukazia kazia tu, lakini hasa inshallah sisi ni watu wa peponi. Tujitieni moyo sana. Mtume alikuwa akiwaambia watu wazi wazi, Abubakar fil janna, Ali fil janna, Talha fil janna, Zubairi fil janna, akawabashiri. Mimi si wabashiri, lakini vile tulivyowekewa ofa tujiambie sisi ni wa peponi. Yaani kuna mambo mawili, tamaa na hofu. Tuogope kukutana na Mungu kama tuna vituko kidogo, lakini pia tuwe na tamaa ya hiyo pepo hiyo, ili tuwe na hamasa na raghaba. Na tukiwa na tamaa kwamba hata mimi mara nyingine tokea hicho kipindi cha kale, saa nyingine mambo yanakuwa magumu. Najua shughuli zangu mimi ilikuwa za ufundi, unakuta natengeneza gari lile mara nimejigonga na nyundo, sema mwaka huu wangu, afu narudi nikimwambia tajiri pesa, ambia leo sina hela. Kwa hiyo narudi mkono unauma, sina kitu. Lakini saa nyingine inaniambia inshallah sikufa kupo bwana, nitaenda kupata peponi. Hivyo muumini ndio atakiwa hivyo, basi unakuwa una wasiwasi. Yaani hata ukiingia ndani ya sala unaliwazika, hii njaa ya siku mbili itanibabaisha mimi bwana. Bismillahirrahmanirrahim. Hasa ukifanya adhkari hizi za kipeponi peponi, yaani unawaza tu. Saa nyingine unasema hasa ukienda hizi kundini mara siku 3 siku 40, ukiwa kule mwezi mzima niko msikitini, hapa hata nikiondoka basi mimi peponi moja kwa moja. Kwa hiyo ifikie pia vile vile tamaa hii. Lakini ikiwa kila siku malengo dunia tu, sijajenga mimi, ndio hivyo tu, mwisho unakata tamaa, dunia hupati, akhera hupati. Kwa hiyo dunia ikija yenyewe it's okay. Ikiwa haijaja kwenye umaskini wako simama vizuri. Ikiwa imekuja kwenye utajiri wako simama vizuri. Ikiwa ipo kati na kati simama vizuri, kwamba dunia ni mapito. Inshallah tukome kwa maneno haya. Mwenyezi Mungu atubarikini sote, Atufutie madhambi yetu na wenzetu ambao wametangulia mbele ya haki awarehemu vile vile. Lakini toe shukurani kwa kunisikiliza nyote nyie insha Allah. Bifadlillah, subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, salamun ala al mursalin.